Serikali imeanza ukarabati wa daraja la Riat linalounganisha kaunti ya Homa Bay na Migori baada ya usafiri eneo hilo kusitishwa kwa zaidi ya majuma 3. Hii ni baada ya lori la kusafirisha miwa kusababisha ajali kwenye daraja hilo. James Latano ana mengi zaidi.
Taswira tunakutana nayo katika daraja la Riat, daraja linalounganisha kaunti ya Homa Bay na Migori. Kwa sasa inabidi wasafiri hawa kutumia mashua kama njia mbadala ya kuvuka mto Kuja, usafiri ambayo unawagharimu shilingi 200. Wataalamu na viongozi katika eneo hili wamefika hapa kukwamua janga hili ambalo limesababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara katika kaunti hizi mbili.
Tumefurahia sana, wametufanyia jambo njema kwa kutuletea daraja. Watoto wetu wamekuwa na shida sana, wenye wanaishi ng'ambo ile. Kuja shule inakuwa ni vigumu sana. Saa zingine unapata mvua imenyesha, mto imejaa. Kuna watoto woga wanashindwa kuvuka hiyo boti, hata wazazi wao. Kwa hiyo tunafurahia sana, wametufanyia vyema.
Kulingana na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, kufufuliwa kwa daraja hili litasaidia wakulima wa miwa ambao kwa sasa wanakadiria hasara baada ya miwa yao kuchelewa kufikishwa kwenye kiwanda cha sukari.
Today we are very, very grateful to the Ministry of Transport and Infrastructure through the Kenya Rural Roads Authority for availing to this community a modular bridge which they can use temporarily for purposes of crossing. And we are happy that it is a very, very strong bridge, capacity of 120 tons, which means that even trucks which transport cane and so on can be able to come through it. We are also grateful that following a lot of efforts and a lot of lobbying from the leadership, myself and others, we have had this bridge advertised for purposes of construction of a completely new bridge.
We have a number of canes that are supposed to have been harvested now that we've seen rain coming down a bit. So we've been crying that we have a lasting solution, and more particularly a stable solution.
Kwa mara nyingine tena kukarabatiwa kwa daraja ya Riat ambayo kwa sasa imekosesha zaidi ya wafanyabiashara 5,000 usingizi. Kwa sasa watakuwa na sababu ya kutabasamu kwa kuwa kurejeshwa kwa usafiri katika barabara hii itawapa fursa sasa kuendeleza biashara yao bila tashwishi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Riat, kaunti ya Homa Bay.